Jumla ya vitambulisho 15,286 vimerejeshwa ambavyo vilikuwa na thamani ya shilingi milioni 307,480. Na hivi kwa maelekezo ya serikali tunatakiwa tuvirejeshe ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili kwa awamu hii ya pili kwa mwaka huu 2020 tumepangiwa mkoa wetu wa Mbeya tumepangiwa jumla ya vitambulisho 86,000, lakini ambavyo leo hii meneja wa TRA mkoa wa Mbeya atakukabidhi jumla ya vitambulisho 15,000 katika awamu hii. Kwa hiyo kuna awamu nyingine ambayo tutapokea vitambulisho 71,000 ambavyo bado vinazalishwa.
Ya kwanza ni sahihi alipotangulia kusema kwamba Mbeya tumepangiwa vitambulisho 86,000. Kwa hiyo siku ya leo tutagawa 15,000 kwanza na vilivyobaki tutavigawa baadaye. Na katika hili labda nisisitize tu kwamba tunaangalia mauzo ghafi yasiyozidi milioni 4. Kumekuwa na mkanganyiko kidogo na watu wakachukulia ni faida na vinginevyo, lakini ni mauzo ghafi. Kwa hiyo yule ambaye anastahili ndio anapaswa kuwa na kitambulisho hicho. Asiyestahili basi anaingia kwenye mfumo rasmi ambapo atakadiriwa kwa taratibu ambazo zipo Mamlaka ya Mapato. Kwa hiyo kazi yangu leo mkuu wa mkoa, Mheshimiwa, ni kukukabidhi vitambulisho 15,000 na vina serial number. Tutakabidhiana na kusainishana karatasi hii na kuvikabidhi kwako.
Failure kubwa sana ambayo mwaka jana tulikuwa nayo, hakukuwa na kanzidata nzuri ambayo inaweza kuonesha ustawi na makuzi ya mjasiriamali, ambaye leo tukiamua kuingia kwenye kanzidata hiyo tukaenda pia kuhakikisha anapofanyia biashara, kanzidata hiyo itusaidie kumfuta kwamba sasa hahusiki tena kwa mwaka huu, au kumretain kwamba anahitajika tena mwaka huu kupata kitambulisho cha ujasiriamali. Kwa hiyo mkitaka kuangalia ni kwamba mwaka huu sasa lazima tuandae kanzidata hiyo vizuri ambayo itaonesha tabia ya ukuaji wa mfanyabiashara mdogo mdogo, ili mwishoni tujue kabisa kwamba sasa ana qualify kwenda kwenye ulipaji wa kodi za TRA kwa mujibu wa sheria, au ha qualify kwenda kwenye kodi hizo, ana qualify kubaki kwenye vitambulisho vya ujasiriamali. Na tulisema yote mwenye kitambulisho cha ujasiriamali hataingia tena kwenye kudaiwa aina zingine za kodi za TRA. Watu wanachanganya kodi hizi. Kama mtu amepanga nyumba kwa mtu na analipa kodi ya pango, kitambulisho hiki hakimu-exempt kuto kulipa kodi ya pango. Sijui mnanielewa? Kama kuna mahali wamekaa wamekubaliana kulipa kodi ya usafi kwa sababu ya choo kuwa safi, mazingira yake ya kibiashara kuwa safi, kitambulisho hiki hakimu-exempt kwenye kodi hiyo, kwenye ushuru huo. Manake ule ushuru wa usafi kadiri wanavyokubaliana wao utaendelea. Kama walikuwa wanalipiana ushuru mdogo mdogo kwa ajili ya umeme na huduma za maji, kitambulisho hiki hakihusiki kwenye kumexempt mfanyabiashara mdogo mdogo kwenye aina hiyo ya ushuru. Ushuru unaozungumzwa hapa, kodi inayozungumzwa hapa ni ile ambayo unakwenda kufungua duka lako, watu wa TRA wanakuja wanakukadiria kodi kwamba wewe bwana utahitajika kulipa 150,000 kwa mwaka, utalipa 318,000 kwa mwaka, utalipa 400,000 au 500,000. Sasa meneja anasema kama mauzo ghafi hayazidi milioni 4 kwa mwaka, sawa na shilingi sijui ngapi kwa siku, basi mtu huyo atakuwa na sifa ya kuwa exempted kwenye hiyo kodi inayopaswa iende TRA aliyokuwa akikadiriwa awali. Kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, kwa elimu ya mwaka jana na mwaka huu tuendelee tena kuwapatia elimu hiyo, na kwamba yoyote atakayeonesha kukaidi msihangaike naye, kwa sababu atakuwa anajiweka kwenye makundi mangapi? Mawili. Ama kundi la kutii amri bila shuruti la kwenda kwenye malipo yale ya TRA kwa mujibu wa sheria, au sheria hii ya kawaida ya kulipa kodi hii ndogo kwa sababu ya kuwa na kitambulisho cha mjasiriamali. Sasa hivi vitambulisho vinatolewa ili kumpa ahueni mfanyabiashara mdogo mdogo. Lakini bado kuna watu wanatumia siasa, na hasa wakati huu Kwamba Tanzania inakusanya fedha kutoka wafanyabiashara wadogo wadogo kinyume na utaratibu. Majibu yakawe hivi, mkawajibu hivi kwamba hata mtoto mdogo anapozaliwa huwa tunaanza kumpa, ananyonya maziwa, lakini pamoja na kwamba hana meno, huwa tunaanza kumpatia pia vitu ili kumkazia meno yake yatakapokuja kuota. Sitegemei kwamba mtoto mdogo akizaliwa hatumpi chakula eti mpaka aanze kuota meno. Kwa hiyo hata utaratibu wa kodi, haiwezekani mfanyabiashara mdogo mdogo tukamwacha kabisa bila kujua thamani ya mali ya ulipaji wa kodi mpaka aje kuwa mfanyabiashara mkubwa, kama tutamfundisha thamani ya ulipaji wa kodi akiwa mfanyabiashara mdogo mdogo. Kwa hapa tunajaribisha kutengeneza base ya tabia kwa wale wakwepa kodi wakubwa wa baadaye. Hawajakwepa kodi wakiwa wakubwa, walikwepa kodi wakiwa tayari na wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hapa naomba tuwe makini, kwa sababu kuna watu watatudanganya. Wakuu wa wilaya wote mna vyombo vya dola ambavyo vinaweza kuwasaidia kupata taarifa ya nani anasema ukweli, ya nani anasema ukweli. Tukaisaidie Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa yule anayekwenda kinyume na taarifa alizonazo. Kama hahusiki kupata kitambulisho aondolewe, kama anahusika apewe. Kwa hiyo tuwe makini sana hapo ili kuhakikisha hakuna mfanyabiashara wa aina yote anayetudanganya. Lakini lengo letu sisi kama nchi ni kuona wafanyabiashara wetu wanakuwa vizuri, wanakuwa na mwenendo wa ukuaji mzuri ambao mwisho wa siku wanakuwa ni wafanyabiashara wakubwa, wanashiriki kwenye utoaji wa kodi, ulipaji wa kodi, na hizi kodi ndizo ambazo leo zinarudishwa tena kwenye mikoa yetu kwa ajili ya utengenezaji wa barabara, kwa ajili ya miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji, huduma za afya, huduma za elimu na kadhalika na kadhalika. Leo hii ada ya wanafunzi wetu kwa mwezi mmoja si chini ya milioni 937 ambazo zinaletwa kila mwezi kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanalipa ada, wanalipiwa ada, na wale walimu wakuu wote wanapewa posho kwa mujibu wa sheria. Pesa hizi kama si juhudi za walipa kodi kujitambua, maana yake nchi haiwezi kulipa hiyo mishahara, haiwezi kulipa hizo ada.